Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia uende kwa wanawake, tena hasa wale ambao wenye kulazimisha waume zao wawanulie nguo na mapambo ambayo kwamba ya gharama, hali ya kuwa waume hawana uwezo wa kuwanulia, lakini tu wao wahitaji washindane na ambaye anayejiweza. Hili ni jambo ambalo kwamba la madhara katika jamii. Na wewe ambao kwamba ulionazo ukavaa vazi ambalo kwamba la kuwatia wale wasiokuwa nazo kitu katika moyo wao, mpaka wakapelekea wakosane na waume zao, wakisema ngala fulani amevaa vizuri, mimi naenda harusini na jira la kunuka moshi tu peke yake. Vipi? Ufahamu ya kwamba wewe uliovaa vazi ambalo kwamba la kuonyesha watu kwamba mume wako amekuvalisha kwa kuwa nazo, ili yule asiyekuwa nazo azione, basi wewe umenasibishwa kama iblisi au shetani, kwa sababu shetani kazi yake ma yufarikuna baina almar'i wa zawji, hutenganisha baina mtu na mume wake. Na wewe unapovaa vazi lile ukachangia yule mke akaenda kwa mume wakagombana, tayari umejibebesha mnasaba na sifa za kiiblisi. Kwanza. Pili, na wewe mwanamke ambao kwamba unamuona mwendani wako akavaa akapewa, ukalazimisha mume wako akupe kama alivyokuwa yeye, tayari pia umeingia katika dhambi. Mmoja katika wanawake alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, nina jirani yangu ana mume wake lakini hajiwezi, na mimi nina mume wangu anajiweza. Fahala alayya junahun in tashabba'tu min zawji ghaira alladhi yu'tini, nina makosa nikivaa vazi ambalo kwamba mume wangu ananipa vazi la juu, au nikamlazimisha mume wangu akanipa vazi ambalo kwamba asiloliweza. Bwana Mtume akasema, almushabbihu bima lam yu'ta kalabisi thawbaizur, mwenye kujishibisha kwa kitu ambacho kwamba sichokuwa nacho, bimaana akimlazimisha mume kumpa kitu ambacho kwamba sichokiweza, basi kama aliyevaa vazi la urongo, kwa sababu mume asiyekuwa nacho ni atoe kile ambacho kwamba alichonacho. Mungu Jalla Jalalu asema, falyunfiq dhu sa'ati min sa'ati waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, mwenye uwezo atoe kile alichopewa na uwezo wa Allah, na yule ambaye kwamba sio kuwa na uwezo basi atoe kile anachoweza. Lakini wewe pia mwenye uwezo usivae kwa fahari kuonyesha watu umevaa, ili wale wasiokuwa na uwezo na wao wasikie kitu, wawalazimishe waume zao wawanulie. Vaa ukiwa na mume wako, usivae kuwaonyesha watu, bimaana aliftikhar watabahi itakuwa ni makosa katika sharia. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.